Huyu ni Alex Kamerera, kijana wa Kitanzania, ametokea kwenye familia ya mzee Kamerera. Ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia hiyo ya mzee Kamerera. Amezaliwa huko Karagwe kwenye utawala wa Mfalme Rumanyika, kijana mwenye umri wa miaka 25. Alex ni kijana mpenda utamaduni. Alex aliweza kuipigania ndoto yake kwa muda mrefu, ndoto ya kuweza kutangaza utalii wa Tanzania, ndoto ya kuitangaza Afrika na mambo yake kwa ujumla. Alex amepitia mengi sana katika maisha yake. Tuliweza kupata wasaa wa kukaa naye chini na kuzungumza naye, tuliweza kula naye pamoja na tuliweza kutembea naye sehemu tofauti tofauti akiwa hapa Dar es Salaam. Alex aliyozungumza mengi sana, alikimisi chakula cha nyumbani, maana ni muda mrefu umepita tangu aondoke hapa nyumbani Tanzania na kwenda huko ughaibuni kuitangaza asili ya Mwafrika, asili ya Mtanzania. Alex ni kijana ambaye amejipambania sana na ameweza kupambania utamaduni wa Afrika. Ameweza kuwafundisha wazungu vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wavifahamu. Chakula cha ndizi ambacho chakula baadhi ya Watanzania ni kivutio chao. Lakini pia Alex Kamelela ameweza kuwafundisha wazungu lugha ya Kiswahili, lugha adhimu ambayo tunaitumia sisi Watanzania. Huyu hapa Alex Kamelela anazungumza kila kitu kuhusiana na yeye. Yes bana, leo nimekutana na Mr. Africa au unaweza kumuita Joka, hilo ndo jina lake, na atatusimulia mengi na tutapiga naye story nyingi sana na vitu kama hizo, imekuwaje kuweza kuwa katika culture ya Kiafrika lakini bado anaipambania culture ya Afrika, culture ya Tanzania inazidi kwenda viral sana. Joka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh mzima?
Shwari kabisa.
Na tunaagiza na karanga.
Njoo hapa nimeona karanga.
Njoo hapa bwana, tuhudumie karanga shilingi ngapi bwana?
Njoo hapa, mbona jiogopa ndugu yangu? Siogope, kaa tuhudumia. Shilingi
200 500.
200?
500.
basi tuwekee za 1000 hapa.
Basi tuwekee.
Tuwekee, mbona jificha ficha?
You know karanga?
Kalanga, no, I never.
Karanga.
What is something to eat?
Yeah.
Yeah, I never heard that. No, I don't know what.
So, anakula wewe Mswahili.
Anajua kila kitu anakula.
Mswahili sasa kwa nini asile? Mimi sina kula, mbona sijafa? Why not?
Na hivi vitu ndio umemfundisha.
Anajifunza kutokana na mazingira. Wanadamu tuna adapt, unaelewa? Ukiingia katika mazingira fulani unakuwa namna hiyo. Kwa hiyo amekuta anakula hivi, kwa hiyo anajaribu na mimi siku akinipeleka sehemu ambayo labda vitu siko sehemu ambayo navijua nakula pia. Kwa hiyo ni kujaribu vitu vingine anapatia, vitu vingine vinamshinda, lakini lazima ajaribu.
Okay.
Hiyo sio ombi, lazima. Lakini baada ya kujaribu yeye ndo ana choice ya kuchoose hiki naweza nikala au nisile.
Lazima.
Kwa hiyo anakula.
Na kwenye masuala ya mapishi nyumbani vipi? Na kuna clip yako moja niliona unamfundisha kupika. Ndizi ilikuwa ile.
Ya kufundisha kupika ndizi, kupika ugali, kwa sababu mwisho siku yeye amekuja kuishi huko Afrika. Kwa hiyo inabidi ajifunze utamaduni wetu, culture yetu, namna gani kubehave, namna gani kuishi na watu au kwa sababu haishi huko.
Kabisa.
Na mimi natamani hata kama sipo anaweza kuishi na watu. Kwa sababu leo hii nipo, kesho sipo. Lakini kwa mfano kama ukishakuwa na mtu, manake yuko upande wako, lazima ajifunze tunaishije, mila zetu zikoje. Na uzuri wa mila zetu ni upendo, ni amani, watu wako na ukarimu. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo kumfundisha mapishi ni moja wapo, kwa sababu kuna vitu hajawahi, kama ugali hajawahi huko, ndizi kuna namna yao upikishi wao, na vitu vyetu vya Afrika vingi ni asili.
Kabisa.
Chakula unakuta ni chenyewe, kama ni tunda ni fresh fruit, lakini kule wanaweka kwenye supermarkets, wanakuwa viko freezing. Kwa hiyo huku kila kitu nakinunua, unaenda sokoni una pick up, hii ni nyanya. Kwa hiyo lazima nimuonyeshe this is tomato. In Swahili nyanya. So next time wanavyoenda kwenye shop wanaambia can I get nyanya? So mtu kama hajaelewa can I get, anaelewa nyanya, kwa hiyo atampa nyanya.
Kabisa.
Nitamwambia labda shopping something something down, then nitamwambia ni Swahili because anapoenda kununua ni Waswahili. Kwa hiyo lazima Kiswahili, Kiingereza, lakini lazima ajue kuadapt culture yetu, kwa sababu sio kwa sababu yangu mimi, mazingira yanamtaka. Yeah.
Na chakula gani huwa hasa anakipendelea kwake yeye, anasema that is good?
Banzi, mandazi.
Basi mandazi.
Penda sana mandazi na kuku wa kienyeji.
We.
Vyakula vingine huko anaweza kujaribisha, lakini kama vyakula vya ndani, kwa mfano utumbo, maini hawezi, akila na Vinamsumbua.
Vinamletea shida.
Yeye anadai huko nje hicho ni chakula cha vitu vingine ambacho sisi huko ukitajiwa utasema unatupaje hiyo malighafi, inabidi tu ile pia. Kwa hiyo anasema ukishachinja ng'ombe vya ndani huwa ni kama unatupa kwenye madustbin au vinafanyiwa kazi nyingine.
Yaani havifai. Okay.
Lakini sisi huku tumbo tunasafisha tunakula.
Si kwetu tumbo twalia ndizi.
Ya, na atakula pia. Labda anakula lakini ndio inamsumbua, lakini anakula.
Ipo siku. Sasa.
Mimi mbona anakula? Kwa hiyo atakula.
Naona unaipambania sana culture yetu ya Afrika, culture ya Tanzania. Nini kilikusukuma na ukasema kwamba okay fine, ngoja nijaribu hii, ngoja nifanye hiki, huenda kikanifikisha sehemu fulani? Kwa sababu tunaona vijana wengi sasa hivi wa mjini, wengine wanachagua kazi, wengine wanataka kuwa na kazi fulani, anahisi kwamba ndio atatoboa kimaisha.
Cha kwanza African culture au tamaduni za Kiafrika au Tanzania, ni mimi nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo sijasema nataka niwe hivi, no.
Okay.
Baba yangu, malezi yangu, marafiki zangu, nimekuwa tukiambiwa shuleni African culture, tamaduni tuzilinde, tutangaze, tuwe wazalendo. Hivyo vitu nilikuwa sivisikilizi kama story mimi. Vilikuwa vinaniingia ndani ya moyo wangu. Then nilivyokuwa nikakuja kugundua maisha kuna uhalisia na kuna maisha kuishi kwa hisia.
Sasa.
Na kuna television na kuna mtu inabidi uwe na vision. Kwa hiyo inabidi uchoose. Kwa mimi kuna kipindi niliishi maisha kwenye television kwamba oh my god, alafu nikaona maisha yenyewe yananiletea image mbaya. Kwa sababu yani maisha kwenye television ukiyaleta kwenye uhalisia yanakataa.
Kabisa.
Na ndio maana wasanii wetu wengi wana fake. Yaani kuna wasanii wengi Tanzania, sitaki kuwataja majina, lakini kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 wao wanavyojiita. Nikimuona hivi, mimi najua Mnyamwezi wa Marekani huyo. Hiyo nawapa credit, lakini namjua Mnyamwezi wa Marekani. Nikimuona cheni kama zote, iwe fake iwe original whatever, lakini cheni zimekaa sehemu yake, kofia imekaa sehemu yake, tattoo zimekaa sehemu yake. Na wenyewe wanapenda kusingizia tattoo ni wa Afrika. Hakuna tattoo ya Kiafrika ya vile. Kuna aina ya tattoo ya Kimakonde, kuna aina ya tattoo ya Kiafrika, kuna hatua ya Ethiopia whatever, lakini wenyewe kuna aina ya misuko ya Kiafrika. Mwenyewe una nywele. Lakini kuna mwanaume ukichukua rasta ambao ni fake ukaweka kwenye kichwa chako tayari ushakosea. Mwanaume hawezi kuwa hivyo.
Sasa.
Lakini bado tunafanya kwa sababu ya teknolojia, tunahisi ni unyamwezi. Kwa mimi nilivyogundua hicho kitu, nikagundua ni kitu ambacho kina miss katika jamii. Mimi kama mwanasanaa au kama influencer au kama Mtanzania au Mwafrika, nawezaje kutumia mazingira yangu na tamaduni zangu kutengeneza utajiri? Kwa sababu tunaona serikali, kwa mfano kilimo na utalii ndo main things ambayo kinatupa pesa.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kama kilimo ni backbone au kinua mgongo cha nchi, it means hicho kilimo kina produce nini? Chakula, matunda. Umeona? Kwa hiyo kama ni food, fruits na vitu vingine, it means ndo vitu vinatujenga katika kulisha nchi na mauzo katika nchi. Kwa hiyo kikubwa hapo ninachokiangalia, basi mimi ngoja ni promote chakula. Chakula chetu, ndizi, viazi, viazi mviringo, viazi vitamu. Mimi nitazungumza, tunawaambia watu bwana, hiki chakula wasikudanganye kinatokea Afrika. Unaona? Ikija kutokea fruits, hii hapa fresh fruits huwezi kuipata yenye vitamin hapa. Lakini kitu kingine kiuhalisia tu tumepoteza direction. Tunaenda kwa spidi sana, wasanii, watu wa jamii, mtu unashindwa kula vyakula vinavyotengeneza mwili ili kwa sababu unataka uonekane kama western culture, uonekana developed. Tunachanganya development na changes za mitandao. Kwa hiyo unajihisi ukienda kwa western culture ndo unakuwa umeendelea. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anaamua ale baga kila siku, ale pizza unyamwezi, aende kwenye mahoteli makubwa aonyeshe, lakini hajui hoteli zenye gharama sana duniani zimekaa kiasili za Kiafrika, kama ni Thailand iko ki-Thailand, ndio hoteli zinazolipa pesa nyingi.
Kabisa.
Vyakula vyenye gharama kubwa duniani ni vyakula vya asili, kwa sababu ndio kila mtu anajua vina vitamin. Kuku wa kienyeji na broiler ni tofauti. Ukienda kununua nakwambia huyu ni wa kienyeji, huyu ni wa kitu fulani. Ukienda kununua mti wa kienyeji ambao hujapandwa fake, wanakwambia huu mti ni bei kwa sababu ni imara, huu ni mti fake, chagua.
Mambo ni mengi sana.
Nipe karanga ndugu yangu. Mbona hauli karanga?
Watu walopeana karanga bwana.
Yeah? Why don't?
Why you don't eat karanga?
Why do Why not? Yes, I'm trying to listen, trying to understand.
Okay. Sawa. Tunaona culture unaipeleka sana viral na mpaka hivi sasa labda tumeweza kutembelea nchi ngapi?
Mimi sihesabu. Mimi nikitembea nimetembea, sihesabu.
Una habari ya kucount?
Count kwa sababu sina wa kumwambia nime nini. Sina, mimi sio na Instagram na post nimesafiri.
Hata siku moja.
Out of that. Lakini sasa hivi nitabidi nionyeshe. Yaani nikienda kwa sasa hivi lengo langu kubwa kila napoenda nataka niwaambie kuna sehemu inaitwa Tanzania, kuna sehemu inaitwa Afrika. Kuna watu wengi wanajua ukisema unaenda wapi Afrika, ukiwaambia nataka niende Kustarehe wanajua ni Zanzibar, lakini Zanzibar kuna sehemu inaitwa Serengeti, Mikumi, Ngorongoro, Manyara, lakini kuna watu hawajui Dar es Salaam. Kuna watu pia jina Tanzania hawalijui. Hutoamini.
Nchi za watu.
Kuna watu wengi wanajua Zanzibar kuliko Tanzania, hususan nje.
Kweli?
Na Tanzania ni kubwa. Tanzania ndio kuna wasanii wakubwa, kuna influencer wakubwa. Lakini ukigoogle kuhusu Tanzania utasikia yani, sio nikwambieje. Yaani wewe nenda ka Google au wanafunzi wa chuo. Yaani Google tu kwenye Kiswahili, wanafunzi wa chuo au kwa Kiingereza wanafunzi wa chuo Tanzania. Majibu itakayokuletea njoo niletee. Alafu kwa Google wanafunzi wa chuo wa Marekani. Sio kwamba wale nini wameendelea, wanatumia vizuri mitandao. Wanaiheshimu. Mimi nikwambia sasa hivi kila mtu anaweza kawa nyumbani akawa TikToker. Inaruhusiwa. Je, unafanya nini? Content gani unaifanya? Maudhui gani unaifanya? Hata mtoto wako, dada zako akikuona wanakuwa proud. Kuna watu wengi ni mastaa hapa Tanzania au watu wengi mabisho tunakutana hapo mjini. Lakini hawezi kutembea na mama yake njia moja kwa sababu mama yake anakataa. Ataonekanaje kijijini? Lakini mimi muulize hapa, mimi naenda kijijini, ninapika na kula na bado watu na bado natengeneza pesa. Lakini kuna Wanyamwezi wengi wanavaa hizi Gucci Gucci fake nyingi. Wanahisi ni Wanyamwezi, lakini mimi navaa ngozi, niko comfortable, natengeneza pesa, tunaenda tutakutana sehemu ya kutumia, tutatumia, lakini watu wengine watakunywa, nitaona anakunywa sana maji, mimi ndo nakunywa kabisa, niletee kuku wa kienyeji. Kwa sababu gani? Natafuta kwa jua, najitesa, lakini bado niko kwenye uhalisia. Kwa hiyo hata mimi nikipata hela ndogo, sina hela nyingi. Hela yangu ndogo na enjoy kwa sababu gani? Sina matumizi mabaya ya pesa. Mimi sitaji kila siku kula pizza nionekane Mnyamwezi. Nakula nachokitaka. Naweza kula viazi vitamu, viazi mviringo na bado najenga afya. Mimi sikuwaga hivi. Mimi hapa nimekulia mitaa hii. Kila mtu sasa hivi nakuja, umetanuka, umeua mbavu. Sio mbavu, nakula chakula cha asili, nimejipata.
Kweli.
Lengo langu kubwa mimi ni kuibadilisha jamii yetu na kufuata na kujua asili yetu na kujua utalii wetu na kujua lugha yetu, kuiona ni kubwa. Kwa mfano, naumia sana kama wanamuziki wanasema lazima tuimbe Kiingereza ndio tufanye vizuri Ulaya. Kuna nchi kibao wa China wanafanya vizuri, BTC sijui watu gani wanafanya vizuri, watu wa Puerto Rico, watu wa Latini wanafanya ngoma. Despacito inapigwa hapa. Despacito sasa hivi namba ya watu duniani ambao wapo ndo namba ya views ya Despacito. Kwa hiyo maana hadi wewe mtoto wako kama hivyo ashaiona Despacito kwa takwimu tukikalculate na numbers. Lakini wewe hiyo nyimbo unaweza kuta unaimba lakini hujui anaimba lugha gani. Kwa hiyo ni ubora wa wimbo na kwetu. Kwa hiyo watu wana invest sana kwenye video, kwenye tension kiki, sijui waweke mabango nini, lakini hawaboreshi kazi. Kila siku wanaboresha promotion. Sasa ni kibao mimi nawaona wanajiita number 1, wanajitaja sana nini kwenye number 1. No, fanya kazi. Hatutaki number 1, tunataka kazi bora ili twende mbele.
Sasa.
Kwa kina Ali, kwa mfano Alikiba. Sijawahi kusikia eti Vingereza vingi nini. Hapana, akiamua Kiingereza anakuambia kwa nini kaimba, kiimba Kifaransa anakuambia kwa nini, ana target nini. Lakini kuna mtu akiamka asubuhi Vingereza anakuambia sasa hivi ni muda wa kwenda kimataifa. Unaendaje kimataifa akisa kuongea Kiingereza?
Ndo anapohisi.
Sasa mbona waendi?
Ndo hapo tujiulize mimi na wewe.
Unaona hiyo mapopo po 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 po. Unaona dhani imeiti vipande vyake vya Kiingereza? Hapana.
Hapana.
Ni mapopo po. Huyo hapa anajua kuimba hiyo nyimbo. Anamjua mavokali.
You know mapo po po po. You know this song?
I love it. Yeah.
Sure.
Yeah.
Sing.
No, no. Oh, no, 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 no.
Why?
Msanii, hiyo sio msanii. Haya, anaipenda mapopo. Kwa mfano nyimbo inaitwa kwi kwi kwi, anajua kuimba. Hiyo anajua kuimba, lakini hawezi kuimba. Hiyo sio msanii.
Okay.
Yeye kakaa tu, hiyo sio msanii. Kwa hiyo sio msanii, yeye anasikiliza, anapenda. Kwa hiyo ninachomaanisha kwa mfano kwi kwi kwi, kwa nini kaipenda? Labda ni kwi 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 Tanzania.
Creativity ilofanyika.
Yaani na sometimes sio kama unawaza, unakuta hata kuwaza kama inaweza ku, unajua kuna vitu, kuna lugha zinaingiliana. Pia kuna sound, kuna melodies, kuna namna ya kutengeneza mziki mwenzio au feel. Huko kote kaimba sijawa Nabii Komando hata wajua hayo maneno, lakini oya mapopo po po po. Yeah. Nimemfanyia promotion naona. Lakini kitu kizuri.
Kubwa.
Ni kitu kizuri kwa sababu mimi naona, mimi naishi Zanzibar Makomano. Kuna nyimbo nyingi zinapigwa za underground. Kwa mfano Lukamba kaanza juzi. Lakini ana nyimbo zinapigwa. Mimi hadi nasema yani mimi siwezi kuacha kushare. Naona inapenda ni Lukamba huyu alikuwa mpiga picha, lakini mbona nyimbo zake zinafanya vizuri? Yaani nini naitwa boss na nini nani wazungu wote. Kuna nyimbo kibao za hapa huku zinafanya vizuri, hazifanyi vizuri. Kwa hiyo kama Zanzibar tu ni hapa kwenye maji, ni kipimo tosha cha kupima. Haya sio Ulaya. Hapa sio wanakuja wanasikia wanasikia tunavyopiga muziki, wanasikia nini. Kwa hiyo you want to try? Try.
Umeona? Kwa hiyo Zanzibar tu unakuta watu mziki wanapenda, kama Mapopo anapenda, Kwikwi anapenda, nyimbo nyingi za Kisauzi za Kinigeria. Lakini wa Nigeria wanapendwa sana. Wa Nigeria sio kwamba wanapenda sasa, wanajua na kuziimba.
Hivi ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo kipindi labda unakutana na wazungu na kuwafundisha lugha na vitu kama hizo, kwa sababu nimeona kwenye Instagram yako pale sometimes unawafundisha hii ni bamia ikiwa ndogo inaitwa kibamia, hii ni ndizi.
You It's good.
Changamoto gani hasa unakutana nazo kwenye harakati zile?
Changamoto hajui matamshi, lakini pia mimi naona ni kazi. Hakuna kazi ambayo haina utofauti. Unaweza kufanya leo hivi, kesho kuta ikatokea kitu fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kawaida. Ila changamoto mimi sizihesabu kwa sababu siko negativity sana. Changamoto naichukulia fursa, naitatua na songa mbele. Kwa hiyo mimi nazitaka changamoto.
Sasa.
Kwa mfano nimekuja hapa Bongo sasa hivi nazitaka changamoto.
Kweli.
Nikitoka hapa mimi naenda huko polini wa Hadzabe nakaa. Naenda kuwinda, kupika, atawinda, atakula damu huyu, tutaendelea na maisha yetu. Lakini mimi sasa hivi ninachoenda kufanya, nataka ni share na watu. Hiki bwana ni ndio kwa Hadzabe, hiki ndio kwa Wasukuma, hiki ndio kwa watu fulani. Kwa sababu watu wengine tusiwalaumu, wanakuwa wanaangalia television, vision zinapotea kwenye akili.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi kila kitu wanatakiwa na watoto wadogo wanafanya vitu kwenye TV. Kwa hiyo ukimwambia kitu hapana, nataka kama alichofanya fulani kwenye TV. Kwa hiyo unaona kila siku watu wakikaa uchi ndio wanajibrandi. Unaona?
Kweli.
Watoto wa kiume wanapotea.
Kabisa.
Sasa hivi watoto wa kiume wachache mwanangu. Ukimwangalia hivi hadi umuulize unaitwa nani?
Kinoma.
Ah, mimi naitwa Baraka. Ah, mwanangu, kumbe mwanaume. Ile ukimuona nywele imewekwa rangi ndugu yangu, kila kitu kimekaa sehemu yake. Alafu unaona, what's your name? Oh, Baraka. Oh, Juma. Ambia sasa mbona sauti? Na anakuambia hapana, mimi naitwa Juma. Ah, anambia basi poa mwanangu. Mimi naitwa fulani. Ndio mnaelewana kidogo, lakini wewe jiulize. Mtu gani ushawahi kumuona wa Kimasai miayusho?
Hakuna.
Oya, akiwa miayusho anamiayusha kweli, yani asirudi huko Masai.
Amen.
Unajua kuna raha sana kufanya kitu mama yako akakusupport. Kwa mfano mimi mama yangu, mimi nafanya interview, nafanya chochote. Mimi mama yangu kila kazi yangu anaiangalia na yuko proud. Dada zangu, bibi zangu, mchumba wangu, sijui nani nani, watoto wadogo zangu wanajua this song is for Alex. Wanajua huu wimbo ni wa Alex, wanafanya yani wako proud na wanaimba kwa sababu sitoimba tu. Nikiamua nifanye wimbo sitoimba eti iwe trend namba ngapi. Sina uwezo au maybe nafasi hiyo sijaipata au sitaki pia. Haitaka maisha yangu ndio yawe biashara yangu.
Kabisa.
Mimi maisha yangu ndio biashara. Unanioja hapa kwa ajili ya maisha yangu. Mimi naambia Wabongo bwana, Watanzania mimi nawapenda mimi, ila lengo langu nataka kila mtu. Yaani mimi sikandi kwamba mtu asifanye biashara nguo za kisasa. Fanya, lakini tukumbuke kwenye kazi hususan za kisanaa. Unajua maisha ya kawaida sasa hivi kuna globalization. Kwa hiyo utandawazi, tunaenda na utandawazi, lakini tusiache vitu vya asili kwa kutengeneza mazingira kwamba ndo maendeleo. Umeelewa? Kwa hiyo kama chakula cha asili kina ubaya gani ukila chakula chako cha asili?
Hakuna ubaya.
Na ndio vina vitamin. Lakini mtu unatengenezea mazingira kwamba anakula miogo hana hela. Sasa inakuwaje sasa miogo? Kwa hiyo anakula baga ndo ana miogo.
Ndo ana hela.
Ndo ana hela sijui. Nikila supu ya pweza, huyu na yeye hajui seafood, inabidi ukale sehemu fulani. Hapana. Yaani tusitengenezee mazingira hayo. Nikiimba video yangu ikiwa ni ya mtaani, ana bajeti huyo.
Video gani ile low budget?
Video gani? Low budget, low budget. No, creativity ni kubwa, budget hii ni reality. Kwa hiyo sihitaji kuwa na Lamborghini, sihitaji kuwa na saa Rolex.
Kweli.
Naweza nikaweka hii hapa ikawa saa yangu, lakini inamaanisha nini? Kaka zetu kwa mfano H Baba, Baba Levo nani wanafanya vitu vizuri. Kwa mfano Mwijaku anatengeneza proposal nzuri na anaportray vitu vizuri, lakini wasiamini kuportray katika njia ya uongo, kutaniana, matusi, manini, kuaibishana ndio njia ya kufanya biashara. Hapana, kuna njia nyingi za kufanya biashara ambazo ni positive. Kwa mfano juzi nilikuwa Kosota, nilikuwa Basata. Yaani wananielezea vitu nasema da, naumia. Hivi unajua muziki wa kizazi kipya ukiimba wimbo wa asili wa kuweki pale unasema umepitwa na wakati. Unajua hicho kitu.
Wacha wewe. Ndio unalifumbua macho ndugu yangu.
Hadi mimi kwa hiyo sanaa za maonyesho ziko wapi? Hapana, sasa hivi tuzo watu na sanaa za maonyesho. Lakini sio kwamba nini, wameambia hawana wateja hao kwa sababu nyimbo za sisi siku hizi bwana, nyimbo za sisi itakuja kwenye tamasha fulani. Wewe unaona wasanii siku hizi ndo wanawaleta leta nini kwenye hiyo. Lakini wewe msanii leo hii anakupigia tamasha, kesho anaenda kuimba nyimbo ya matusi. Kwa mfano akina Mr. Pimbi. Rayvanny atafanya kitu kibaya kizuri, atasimama. Yaani atasimama Mr. Pimbi anakuambia Rayvanny kafanya interview, mwana kafanya video ya milioni 400, suti 500. What? Yaani suti ndo nini? Hiyo mapopo ina suti ngapi? Asilei nyimbo zake za angekuona mama. Hizo nyimbo zina budget ya suti ngapi? Suti sio sababu mimi unanipigia video kwenye kanisa. Siharibu biashara yao, ila najaribu kuangalia. Kwa mfano wewe ni chui. Ukimuuliza mama mwisho kwenda mbugani ni lini?
Huyo huyo Rayvanny, hii si mtukani, na ushahidi. Huyo huyo Rayvanny sichui hajui leopard na tiger wala cheetah. Yaani hajui tofauti yako. So gani mara nyingi naona posti zake. Anasema yeye ni chui lakini anaweka image ya tiger. Konde Boy, Harmonize number 1. Kiba sijui nani tena, bora Alikiba mara 200, bora Alikiba alishawahi kufanyaga wildlife, ana promote tembo kwenye nyimbo afu watu wanaona kama ameosha, lakini ndo ana push, unaona anaenda sasa hivi kwenye kilimo na sio kama yani Alikiba sio ngome ni zaidi ya role model. Yaani mimi namuona saa nyingine sifanyi muziki lakini namuona kama kioo kwa sababu gani? Yani anafanya vitu hadi unasema, yani mzazi anasema da, huyu ni muigeni hata huyo. Lakini huyo Konde Boy ni tembo. Oya, mara mwisho nimemwona sijui Serengeti lini. Aya, usiende Serengeti. Vitu unavyovifanya kwa kuwa ni tembo mnyama mkali, viwe na hata hiyo theme. Yani Ulaya mtu au Amerika au mtu yoyote mwenye busara akisema mimi ni tembo ataiga. Yani kwa mfano tembo, tafuta tabia zake ziwe katika ubinadamu, mpole, nini nini, mkubwa, anafanya mambo makubwa, fanya hivyo, sio tembo alafu huku unaanza kuvuta. Kwa hiyo tembo anavuta.
Noma sana.
Simba Simba Zumaridi, Simba.
Sasa kuna watu watakuwa wanazungumza vitu vingi, anasema mbona jamaa anazungumza sana? Je, labda ni mafanikio gani ambayo labda ameyapata na sisi vijana wenzetu labda tunaweza tukavutiwa kwa namna moja ama nyingine tukafanya hicho ambacho anakifanya?
Mafanikio ya kwanza nimeyapata, kitu nachokifanya watu wanakitazama kwa ukubwa, hususan nje. Na mimi lengo langu ni kutangaza utalii na utamaduni wetu nje. Kwa hiyo mafanikio yangu ya kwanza nje huko wanakoma, wana appreciate. Mimi
Bwana, nilikuwa na Mr. Africa kama mlivyomsikia amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kazi yake, harakati, changamoto ambazo amekutana nazo, malengo ambayo anayo, lakini pia ametujuza kwamba vitu ambavyo ameweza kuvipata kutokana na culture ya kuitangaza Afrika huku kwenye mataifa mengine. Na anatuambia kwamba ukifika kwenye mataifa ya wenzetu sometime hata Tanzania inakuwa haifahamiki, inajulikana ni Zanzibar. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa tujifunze kitu hapa kwa namna moja ama nyingine. So mimi nilikuwa Mswahili tu, ni mwasilishaji wa yale yote ambayo yanatokea huku kwetu. Leo nilikuwa na Mr. Africa na nimepiga naye mastori mengi sana kuhusiana na utamaduni wake na kitu ambacho amekicreate na anazidi kuipambania Afrika ama culture ya Kitanzania izidi kusonga mbele. Yalikuwa ni hayo tu. You know Swahili?
No.
Why?
I'm learning, I'm learning.
Hapana.
sio msanii, sio msanii.
Mo, nataka tuzungumze na shemeji.
Hapana. Hapana, huyo sio msanii.
Katika mafanikio mojawapo
Are you artist?
I'm artist. No.
So mimi ndo
katika mafanikio ambayo umeyapata, nasikia shemeji ni moja ya mafanikio umepata.
hapana. Ni mafanikio, kila mtu akipata mchumba ni mafanikio, lakini sio kwamba kwa sababu ya rangi. Mimi namuona kama watu wengine, ndio maana anaishi maisha yangu. Mimi aniletee pigo hizo kwa sababu ni mweupe, anajua mambo yake. Katoka kusuka hii style ya Kiswahili hiyo.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ataishi kama anavyoishi, alafu ataishi kwenye uwezo wangu. Kwa hiyo mimi saluni naweza kumlipia ni ile pale. Umeona paka kasuka nimemlipia, hiyo ndo naiweza. Sasa akitaka mambo mengine sijui nini, mimi ngozi ndo naweza kumlipia avae apendeze.
Basi.
Basi apenda hicho kitu ninachokipenda, fresh, maisha yanaendelea.
Bwana, usisahau kusubscribe YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa, anaitwa Zenas. Mimi nilikuwa naitwa Mswahili.